الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Mheshimiwa mwenyeji wetu, shekhe wetu Sheikh Msafiri Kitumbo ambaye ni imamu mkuu wa msikiti huu wa Binti Haji, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga Sheikh Bailusa bin Khamis, Mheshimiwa shekhe wetu Sheikh Ramadhan Rashid, Sheikh wa wilaya ya Tabora, Mheshimiwa kadhi wa mkoa wa Simiyu na viongozi wote mlioko hapa kwa ujumla, ningesema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ameombwa kaka yangu Sheikh Adam Ramadhani Ndaki anikaribishe, na amefanya kazi ambayo nilitakiwa kuifanya. Hivi alivyosema kwamba anasafisha njia, mimi niliomba uwe ndio ujumbe wenyewe kwamba Waislamu tunatakiwa kushikamana, kupendana na kufanyiana upole. Lakini ungane na hotuba nzuri ya kaka yangu Sheikh Ali Kondela. Kwa yote mazuri yaliyosemwa hapa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Lakini itakuwa mwezi wa fadhila kama sikumshukuru Sheikh Msafiri Kitumbo na kamati yake ya Masjid Ittihad kwa kuendelea kutuandalia uradi huu wa Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mmeona mafuriko ya viongozi kutoka sehemu mbalimbali. Mwenye macho haambiwi tazama. Na kama walivyojazana watu hapa, ndivyo waliobaki wengine wanasikitika kwa kutokuja kumuunga mkono Sheikh Msafiri. Viongozi wa Binti Haji na wapeni kongole, na naombea Mungu kwa kumruhusu Sheikh Msafiri kuifanya kazi ya Mungu. Anatembea kila mahala kufikisha ujumbe, na leo ametufundisha kitu Sheikh Msafiri. Mmeona hapa kusema mwanzo mpaka mwisho. Ni ajabu, ingekuwa mtu mwingine ingetaka leo tu afunge vilemba viwili viwili, yeye ndio msemaji mkubwa. Sasa itakuwa ajabu sipokupata wewe. Katufundisha pia, kawapa mashehe wamesema, na yeye anatuandalia, yeye anatuhudumia. Leo yeye ni khadimu wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha, na msikiti wetu wa Binti Haji Mungu aunawirishe, kina mama wa Binti Haji Mungu awaimarishe, kamati ya msikiti, wazee wa Binti Haji, waumini wa Binti Haji na Shinyanga kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awabariki. Tumefurahika kwa kusikiliza Qur'ani, Mungu awalipe wasomaji. Tumefurahika kwa kusikiliza kasida nzuri nzuri. Tumefurahika kwa kuwepo ndugu zetu wa Futuhi. Futuhi ndugu zangu, maana yake ni ucheshi. Nendeni kwenye kamusi ya Kiswahili, neno futuhi wamekubaliana Waswahili kwamba maana yake ni ucheshi, na sio jambo la ajabu kwa sisi ambao tunahudhuria maulidi toka tukiwa wadogo. Tunajua kwenye maulidi huwa yanaandaliwa maigizo. Uongo kweli? Sio jambo jipya. Sasa dunia inabadilika, hatuwezi kuishi vile vile tulipokuwa wazee mpaka leo. Kwa hiyo maulidi zilipokuwa zinafanywa na wazee wetu huko ndio zinafanyika leo hivyo. Mabadiliko lazima yawepo. Kwa hawa futuhi ni watu wetu, ni vijana wa BAKWATA na hawaleti jambo jipya. Mzaha katika Uislamu unaruhusiwa. Mashehe wako hapa. Mtume Muhammad ameingia kwa Bi Aisha, anamkuta Bi Aisha amekaa na bi mkubwa mmoja. Mtume Akapitiliza chumbani. Alipotoka yule mama anamwambia Mtume, niombee dua niende peponi, Mungu aniingize peponi. Mtume akacheka. Akaambia yule mama, wewe huwezi kuingia peponi. Akamwambia kwa nini? Sasa peponi hawaingii wazee. Yule mkubwa akaanza kulia. Mtume akaingia zake ndani. Yule mama kaanza anaondoka analia. Aisha anamwambia mume wake, ya Rasulullah, umeniletea kilio hapa, huyu mama analia, nakuomba muombee dua aende peponi, wewe unamwambia hawezi kuingia peponi. Mtume akamwambia amwite. Akaitwa yule mama. Aliporudi Mtume akamwambia, nimekuambia huwezi kwenda peponi kwa sababu peponi hawaingii wazee, yaani hautaingia katika hali hiyo ulionayo. Mungu amesema inna ansha'nahunna insha'a. Wanawake waliokuwa wamekuwa watu wazima wakongwe, wakati wa kuingia peponi Mungu atawaanzisha upya. Kwa hiyo mzaha katika Uislamu ni jambo jaiz. Mashehe mnaotoa mawaidha, mnafanya futuhi. Shehe anatoa mawaidha, anatoa aya, anatoa hadithi, anatoa shairi, au analeta kisa cha kutuchekesha. Kile kisa anacholeta ni futuhi.
Sallu ala nabi.
Sema tu tumeona shekhe ikiwa nyumbani. Kaka yangu ananiongezea, basi na Shehe Jundo walikuwa wanatupiga kutuhi kila siku. Sasa tusikiane tu watuotie moyo wa vijana wetu. Na tumewashia, tumewatengeneza, wakija wanafikisha ujumbe. Leo wanatuambia habari ya elimu, leo wanatuambia habari ya umoja, mshikamano na kadhalika. Leo kuna watu wamekuja hapa maulidini kwa sababu ya kuja kuiona futuhi. Uongo kweli? Kuna watu wamekuja hapa walisikia futuhi watakuwepo. Kwa kupitia futuhi kuna mtu kaja kumswalia Mtume. Unajua ukitaka kuleta ule Uislamu juzi hapa watu waliocheza kombe la dunia. Unajua hata mpira unafanya watu waliosikia. Sasa mpira ni halali. Sio watu wanacheza uchi. Mpaka kuna wazungu wamesema wana wenyewe hawaoni tena kama kuna culture, yaani kuna akhlaqi bora kama akhlaqi za Kiislamu. Lakini wameziona wapi? Kwa hiyo tunawapongeza vijana wetu, na nyinyi ni vijana wa BAKWATA. Tunawaita futuhi kwa sababu kwa Kiswahili futuhi tafsiri yake ni ucheshi na sio jambo jipya. Sisi maulidi hata za zamani huko utaona kuna ngojera, kuna sisi maigizo, tulikuwa tunacheza sisi maigizo kwenye maulidi. Ukienda kwenye ukanda wa pwani, maulidi yanaisha saa 4. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa zamuni. Waulizeni watu wa Tanga kama wako, watu wa Lamu, Malindi, Mamburui, kuna kitu kinaitwa zamuni. Alafu Uislamu sio dini ya ukati kila saa kununa. Sikilize Mtume Muhammad. Mtume anasema ahabbu al-a'mali ila Allah ba'da al-fara'id idkhal sururi ala al-mu'min.
Sallu ala nabi.
Amali bora kubwa isiyokuwa na mfano baada ya kutekeleza faradhi ni kuingiza furaha kwa Muislamu. Yule Muislamu ukamfanya akacheka, akafurahi, akaondoka na stress na nini, maana yake umefanya kazi kubwa. Alafu hatuwezi kukataa mabadiliko. Wewe unakuwa tueleza habari wao wakati wa haya wa Sheikh Fereji wa mzee, Sheikh mzee wa Fereji, Sheikh nani. Wakati huo tunasoma maulidi saa 3 usiku mpaka alfajiri. Sasa tunaweza. Sio kama tumeshaanza kuomba ruhusa. Kila mtu kidogo ruhusa, kila mtu kidogo ruhusa. Mimi nimewambia na hii endelea kusema na wasihi sana. Sisi tukija kwenye maulidi tunakuja na adabu zetu kamili. Wewe ukiwa na haraka haraka wala usikuwage, wewe ndio kimya kimya. Sisi kutoka Tanga leo. Wale mnaojua. Tulikuwa na maulidi Korogwe kwa Mufti. Tumesafiri saa 10 kasoro bwana tumetoka Tanga. Saa 1 usiku tumeingia. Shimfika tupige shua. Tumeweza tumeingia maulidi. Saa 4 usiku tuko hapa. Alafu mtu So akija Sheikh naomba 5,000 natoa na Sheikh naomba 2,000 natoa na sababu Sheikh Kabeke ana majini. Ana majini ya hela. Sina majini, namswalia Mtume. Kwa kile kitu akifanya kinakuwa. Sasa hataje kuwa mimi namswalia Mtume? Simpendi Mtume ujanja ujanja. Mswalie Mtume. Nawapeni somo hilo. Chukueni. Mambo ujanja ujanja, tukile ruhusa, ruhusa, ruhusa. Tulikuwa jana kule. Simauliza siku zinaisha mapema. Tumeweza saa 8 usiku. Alafu maulidi yategemea maulidi ya Sheikh Msafiri. Maulidi ya Sheikh Msafiri. Sawa ya mtihani, lakini ya Sheikh Msafiri. Ulama zaidi ya 40 wako hapa. Tunawanyima fursa bure. Hao wangepata dakika tatu tatu. Watu wamekuja hapa wanajua hapa watakutana na ulama hapa. Hata tuwaambie tu bana, semeni kimoja tu, kumpenda Mtume faida yake. Kila atakayesimama aseme kumpenda Mtume. Mimi nimehudhuria maulidi Yemen, nimehudhuria Jeddah, nimehudhuria Mambrui, nimehudhuria Lamu. Masheikh 10 wanasimama kwenye hadhara moja, lakini wana ustaarabu, dakika 3, 5, 3, 5. Wala sio mbaya. Watu wametoa nauli shekhe. Kina Sheikh Ramadhani, piga majoho umekuja. Baruti yule siku juzi kachaguliwa kuwa mjumbe wa baraza la masheikh mkoa wa Mwanza. Kuna kama mwenyekiti wa dawa na tablighi, Sheikh Mtondo. Vitu pale vinazunguka tu kichwani, anatamani ingevitoa. Kwa hiyo sisi bana tukiwa kwenye hadhara kama za watu wakubwa kama hao, Sheikh Msafiri mnamuona hivi, sisi tunamheshimu sana. Mbora wa watu ni yule mwenye manufaa kwa watu. Mbora wa watu ni yule mwenye manufaa kwa watu. Sijui kama watu wenyewe binti mnajua. Huyu ana manufaa Mwanza yake, Tabora yake, Kigoma ya Kasanga huyu ameng'oka kuja, Abujada alikang'oka. Hawa ni watu hawatoki hawa kwa kazi walizonazo. Lakini shida Sheikh Msafiri yaani kila wakikaa wanamuona mbele ya uso kwa sababu anawahudumia. Kwa nitaka niongeze na hilo. Tusio na haraka hasa tukiwa kwenye hadhara kama hizi. Alafu sisi hatuna tatizo. Wewe ukija kuniambia Sheikh naomba ruhusa sina nani, nakwambia nenda. Wala sikulaumu. Alafu utabakia hivyo hivyo shauri yako. Alafu sisi tutaendelea kutuona hivi, unapiga majogo, unapiga vilemba, unapiga kanzu nzuri nzuri, kofia safi, alafu hatuna kazi, tuna duka.
Salia Mtume.
Mtume piga kofia 200,000, kichwani 300,000. Sivai ile. Bali kofia shilingi 3,000, sio kama kofia 3,000. Soma na jisifu. Kumswalia Mtume nusu nusu, unamswalia nusu nusu. Hebu tulieni, mkiwa kwenye hadhara Mtume tulia. Haya, tulikuwa tunasema wazee hao wanaomba ruhusa na watoto sasa siku hizi. Akishasoma kasida naye anaanza kuchomoka. Kimbia nini? Huu ni mradi wa mwaka. Kwa binti Haji hili ni jambo la mwaka. Mwaka mzima watu wanajua tutakutana tarehe fulani pale kumswalia Mtume. Na nataka niwaambie ndugu zangu, ukija kwenye hadhara ya Mtume hautoki tupu. Wewe tulia tu, utaona maajabu ya Mtume. Duniani haijawahi kupatikana kiumbe kama Muhammad. Yule bwana wa maajabu. Sasa mtabaki tu kuwa na machukichuki, hasadi, utashangaa watu vipi na nini. Wewe teseka kwa ajili ya Mtume uone faida yake. Umia kwa ajili ya Mtume uone faida yake. Choka kwa ajili ya Mtume uone faida yake. Ndio maana sisi tunakataza kwenye maulidi. Hata kama shehe una mambo yako, usiletee mambo yako ya wewe na shehe mwenzio ukaleta kwenye maulidi. Maulidi yazungumzwe Mtume, sifa za Mtume, miongozo ya Mtume, maelekezo, mambo ya kijamii, ya kuisaidia jamii, ndio kwa sababu kuna mtu amekuja hapa ana dhiki ya maisha, anataka kumsaidia Mtume, Mungu amfungulie. Kuna mtu kaja hapa mgonjwa, anataka apone kupitia kwa Mtume.
Wala mtume, mtu asije akafikiri mtume amekufa. So sikiza aya ya Mungu anasema wa'lamu anna fikum rasulullah, tambueni yuko miongoni mwenu mtume wa Mungu. Tazama aya nyingine, walau annahum idh anfusahum ja'uka, laiti watu wakidhulumu nafsi zao alafu wakujua wewe mtume, fastaghfara Allah, wakamwomba Mungu msamaha, wastaghfara lahum rasul, mtume naye akaombea msamaha, la wajadu Allah tawwaban rahima, Mungu anawasamehe. Aya hizo mansukhu shekhe, hiyo kwa ulumu al-Qur'an semeni mansukhu. Sasa maulidi ni kazi nataka adabu, nataka raha. Sayyid Muhammad al-Bin, Mungu amrahamu, mzee wetu, anasema hivi, ndio namaliza. Maulidi mwanzo mpaka mwisho wake ni kama mtu aliyelima shamba, halafu ikaota vizuri, alafu ikafika wakati wa kuvuna yale mazao yake, akaondoka zake akayaacha. Ndio mfano wa maulidi. Mtu anapokwenda maulidini alafu akaondoka kabla ya dua, ni kama mtu aliyelima shamba alafu mazao yameiva, alafu akaondoka akaacha yule akawa leo ndege akaondoka zake. Huyu ni alimamu Rahim Ustadh Muhammad bin Said bin Rahmatullah alayhi. Na huyu ndio Aisha tu. Ndio kisha kakaangu, huyu bwana ni kakaangu, hapo mtoto wa Shinyanga. Leo ni mwambie mwalimu Zaid hadhara yetu leo, mwambie Sheikh Msafiri asiguse. Na kweli ndio tabia yake agusi. Leo ilikuwa na Sheikh Taki atiririke. Sheikh Taki mwingine, watu wa magazi walikuja kwao na watu wa Binti Hadi wa karibu. Au Sheikh Msafiri tumejifunza hadi kula shua Sheikh. Yaani na sisi tunaanza kupika pika kule mwanzo. Hadhara na sisi tunapiga shua. Kwa hiyo Bwana Mungu akulipe kheri. Mungu atumizie mambo yetu. Sasa wale walioondoka tuwaombee Mungu. Lakini hata mashehe tunaweza kuambia yule mwenye haraka haraka awe anajibarabara sana kwa sababu anatuharibia hadhara. Unajua bwana wa PMC watu wanaandaa hadhara kwa dhiki sana. Kuna watu wanaandaa hadhara miezi mitatu. Miezi mitatu. Sio kama tunachemsha vile anaandaa siku tatu wiki. Ule na nguvu ya ndani. Mimi naweza kuandaa hadhara siku mbili. Mimi naweza siku moja. Mimi najua andaa hadhara, sinaambia tu vijana leta ng'ombe. Kasanga. Lazima uwe na watu wa namna hiyo. Sheikh, unakuwa una watu wa hivyo basi. Kasanga leta kilo 300. Kwa sababu anajua akileta naye anapata, Mungu anampa 600. Sheikh lazima uwe nao. Sasa mtu kisha andaa hadhara miezi mitatu, wanasumbuana vikao haviishi. Alafu saa nne wewe sheikh unaomba ruhusa unaondoka. Hebu muoneni unyonge wa namna gani. Sasa ukisema hivi mtu anasema Kabeke anatukana watu, anakuja kwenye hadhara yetu, mimi situkani. Nalinda maulidi. Sio, unanielewa? Miezi mitatu watu wanakaa vikao kila mama, wanachekeshana, wanatamani sio ndo hadhara yao, wametengeneza na sare. Unajua usilazimishe sisi hadhara za Lindi, Mambrui, Mali kule saa 4 wenyewe wamemaliza. Hapo hadhara yenyewe kule iliisha mapema, saa 1:30 kuliisha. Sisi huko mpaka saa 3. Watu ili waje wanakuja saa 4. Hapo wanataka saa 5 tu. Tuacheni tugaragare na mtume wetu. Alafu kwa mwaka si mara moja. Yaani wapi mtihani kwa mwaka hii yao ni moja. Sasa nikisema haya msiseme kwamba natukana. Natoa mwongozo. Yaani hatuwezi kuziacha maulidi ziparaganyike. Ndio maana sisi hata kwenye masuala ya futuri tunaanza salatu ala nabii, mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hatuingizi kitu katikati. Ili watu wamswalie mtume mwanzo mwisho, sallallahu alaihi Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alaihi Allahumma. Sote tumswalie mtume. Tukimaliza ndio tunaweza tukaingiza kasida, mawaidha. Afu tunaingiza futuri kidogo tufurahi. Kwani Muislamu anajua jela? Ndita tu. Ndio Uislamu, takwa Allah.
Takwa Allah, takwa Allah wapi wewe? Tufurahi. Wale watu wengine wao hata kumtoa mke wake auti, wao mambo ya kizungu. Acheni mambo ya namna hiyo. Lazima tufurahi, tucheke na nini. Mtu mwenyewe alikuwa mtu wa tabassum. Hebu fikiri mpaka anasema tabassum fi wajhi akhika la sadaqa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maulidi hizi jamani, kwanza sisi tusiwe na haraka. Sisi ni maulidi. Ndio maana tukasema maulidi yakifika ule muda tulikubaliana, siku ile mwanzo tulisema saa 3. Sheikh Msafiri hapa 3:30. Hata awe jini amefika hajafika inaanza. Lakini wewe ukija hebu tulia basi. Kama una haraka haraka basi tutakusamehe, lakini usivuruge hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutajidhuru wenyewe. Tutajidhuru wenyewe kwa sababu malaika wanakuja hapa, viumbe watukufu wanakuja hapa na kadhalika. Kwa hiyo Sheikh Msafiri bana, nakuombea Mungu. Mimi sikutaka kusema leo, lakini nimeshawishika kwa raha na furaha, na hii ni hadhara yangu, ni hadhara ya ndugu yangu, ni hadhara ya mpenzi wangu. Mimi ni kipenzi cha watu wa Jihadi, ni kipenzi cha watu wa Shinyanga, napenda sana ndugu zangu, na tunaenda kwa siku kumpongeza Sheikh Bailusa bin Khamis kwa kuchaguliwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuwa kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga. Mwenyezi Mungu akubarikie. Ndio maana hata katibu wangu mzito mzito ule maulidini Jamila, lakini maulidi ya Sheikh Msafiri naweka ng'oka. Sheikh Saba leo asema Saba haui sisi leo tunamuogopa. Saba akashika nyendo zangu kila mahala yupo, na Mungu ambarikie, Mungu amhifadhi. Sisi tunampenda na kumheshimu kwa namna ambavyo anavyotuwakilisha Kahama, Tabora, wapi anaingia. Tumefurahi kusikia mawaidha mazuri ya kaka yetu Sheikh Kongela au madai ya kizamani, wana muda mrefu kaka zetu, akizungumza kitu lazima uelewe, lazima ufahamu. Watu ndugu zetu wa Kiseke wamekuja, tunashukuru wale watu wa Bibi Jibrilu, tumefurahi pia Kilingala, na wala usipate hofu kwamba wao mtu mmoja akasema ni mleshe wako, haina shida, tutawaambia. Rais mwenyewe anajua kwamba mambo lugha ni mahala popote. Sasa kupiga Kifaransa ndio sio Tanzania. Baada ya kusema hayo, nawashukuru, lakini tufanyeni dua Sheikh Msafiri, tusiondoke sisi tuliobakia ndani ya usiku huu, pigwe ile barzanji, kila mtu atie nia zake, mwambie Mungu shida zako, haja zako. Jambo la muhimu moja, mshikamano. Tusikubali kufarakana Waislamu, tushikamane kwa magego, alafu tusameheana. Mwenzako akikosea msamehe kabla ya kuomba radhi, samehe. Wewe mwenyewe kila siku unasema Allahumma ighfirli warhamni, na wewe samehe. Bado unataka Mungu akusamehe, basi leo kubali wengine wakusamehe. Baada ya kusema haya, nashukuru sana. Niombe Sheikh Saba niambiwa na Sheikh Msafiri. Basi mimi nimekuwa na ruhusa na Sheikh Msafiri mwenyewe, nishukuru kabisa. Tunatoa shukrani kwa wote ambao mliotuunga mkono mkaja kwenye hadhara yetu hii, na Sheikh Msafiri na Waislamu tuliondoka tunawaaga kwa tunakimbilia maulidi ya Jihadi. Basi kila mtu amewaombea kheri na wametuagiza tufikishe salamu. Mheshimiwa Mufti na viongozi wengine wa baraza tumewaaga, mkatuombea tufikisheni salamu kwenye maulidi ya Mtume na mtuombee dua. Basi inshallah Mungu awape yale wanayotaka, awape matakwa yao. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد صلى على الحبيب محمد.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.